He was the first choice goalkeeper wa Simba.
Ndio. Ndio.
Yeye ndo alikuwa goalkeeper namba 1. Sababu iliyomfanya Manula awe dropped kutoka kuwa namba 1 kuwa namba nothing ni nini? Yaani ndio nataka kujua hapo, ndio hiyo roho mbaya unaizungumza wewe.
Nisikize nikwambie. Yote yatazungumzwa.
Yapi?
Nasema hivi, yote yatazungumzwa. Si ndivyo?
Tusiwape watu roho mbaya by the way. Mimi nadhani kila mtu anasimamia nafasi.
Mpaka mimi
Yaani wewe mwenyewe ndio hakimu wa maisha yako ya football, wewe mwenyewe ndio hakimu wa maisha yako ya nje ya football.
hapana. No, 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 no.
Iko hivyo.
Kwenye football kuna mahakimu wengine.
No, no, no.
Nakwambia.
Yaani hakimu wa nje atakuja wewe ukishafanya kosa ambalo linahitaji hukumu.
Wapo.
Nikwambie. Kuna career za watu zimeangushwa na watu wengine.
Yes.
Wapo wengine wanaendelea na career zao lakini wanaendelea kuangushwa na watu wengine. Sio swala.
Mi nataka kufahamu sababu iliyofanya Manula apoteze namba ndani ya kikosi cha Simba. Yaani ni kwamba labda mtendaji wa Simba mmoja ameamka tu asubuhi akamwambia kocha huyu sio first choice.
No, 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 no. Bula. No, no, sitaki kumention mtu wala sitaki kusema
No, no, no. Mimi nimetolea mfano kwamba kiongozi mmoja ameamka amesema tu kocha Fadlu kuanzia leo Manula sio namba 1.
Sasa
Ama ni performance yake ndio ambayo imemfanya awe dropped.
Mimi nadhani tatizo lilianzia Manula alikuwa injured kama tukumbuke.
Nisikize.
Yes, kwa muda mrefu sana.
Muda mrefu. Baada ya kurudi injured, hata mimi mwenyewe kipindi kile kocha ni yule Mr. Objective.
Yeah, Robertinho.
Kidogo, unakumbuka statement aliyozungumza kocha magolikipa Dani Cadena wa Simba Sports Club.
Unaweza kutukumbusha?
Dani alisema Manula yuko injury.
Tukumbushe.
Ni shinikizo. Sio, I think, ni shinikizo.
Haikuwa plan ya technical bench.
Haikuwa plan. Nenda kacheze. Hata kama mchezaji alikuwa anaumwa, yuko injury.
Anaumwa.
Nenda kacheze. Sasa ukija kutathmini yote ambayo yanaendelea kwa mchezaji baada ya performance ile pale na mengine yote yalikuja kutokea huko, si issue ya mchezaji mwenyewe binafsi. Kwa sababu decide ya kwamba utacheza hauchezi si decide ya mchezaji.
Sasa Caesar, uko sawa, uko correct.
Yeah.
Labda ilitokea hivyo kwamba naye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kusema no, mimi nimetoka injury mechi hii siwezi, lakini hawezi.
Wanafanya wachezaji wengi sana.
Kina nani?
Wanafanya wachezaji wengi sana.
Tanzania. Tanzania.
Hata hapa Tanzania, yes.
Tanzania.
Yes, hata hapa Tanzania.
Bado sijamaliza. Bado sijamaliza.
Hata hapa Tanzania.
Sawa, Caesar,
Na
Tuendelee
sawa.
nitakutolea mifano.
kuwasikiliza leo.
Sawa, atakuja Bula atatupa mfano.
Na sio mfano coach, mifano.
Atatupa mfano Bula. Sawa.
Hata sisi akisema tupige simu nitapiga.
Sawa.
You can decide.
Sasa baada ya ile mechi kila mtu aliona kwamba kiwango cha Manula sasa hivi hawezi tena labda kuwa goalkeeper namba 1 Simba. Watu wakaenda kwenye market wakamleta Musa.
Ndio.
Lakini kwangu mimi nadhani bado sio mwisho wa dunia. Manula bado ana nafasi kwa sababu nadhani yuko vizuri hapa upstairs, kwa sababu mpira hauchezwi kwenye mguu.
Yeah, ana akili sana. Yeah, yeah, sahihi.
Mimi naamini mpira unachezwa kwenye akili hapa juu. Kwa hiyo Manula ni muda sasa yeye mwenyewe afanye choice. Asante sana Simba. Sawa? Naomba nende nikatafute challenge nyingine. Aende akatuprove. Yule Manula tunamjua sisi yule bado yupo.
Bado yupo?
Umeona? Kwa hiyo utapoenda timu nyingine ukaonesha ile performance yako, mimi naamini kila mtu atakuja atawafunga midomo watu. Kwa sababu kuna muda tolea samahani kutoa mfano, kwa sababu kama Simba walisema Boko anastahili kustaafu.
Yeah.
Sawa? Walikuwa washa plan kwamba awe kwenye technical bench la vijana. Timu ya vijana under 17 aligewa yeye, under 20 aligewa kuna Mohamed Mlishona Shavi mdogo wangu. Umeona? Lakini mwenyewe akaona no, mimi muda wangu wa kustaafu bado, kaenda JKT. Si ndio?
Ndio.
Sasa hivi yeye mwenyewe anaona kwamba je, wale waliokuwa wananiambia mimi ni staff walikuwa sahihi au sio sahihi?
Walikuwa sahihi, yeah. Sahihi.
Yeye mwenyewe kwenye moyo wake anajua.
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 Kwa hiyo Aishi, tunachokihitaji kwetu sisi, labda Simba wamfanyie vizuri, ameitumikia Simba muda mrefu, labda mambo mengi tutaongea. Lakini tunahitaji sasa yeye afanye choice na aende kutuprove sisi wa Tanzania, kwa sababu bado tunamhitaji. Tuna mashindano nadhani
Ya Chan.
sidhani kama Chani kocha Ahmed Morocco kama atampa, kama hawezi kupata performance.
Aliitwa kwenye kikosi cha mwisho.
Umeona?
Aliitwa.
Sidhani kwangu mimi sasa hivi ukiniambia kama yule Yakub aliocheza juzi na JKT, akaja tena JKT akatupa performance nzuri, mimi Chani bado naenda na yule yule. Kwa mechi ya juzi bado mimi naenda na yule yule. Kitu alichokifanya bado I'm happy kwake yeye. Asipopata injury nadhani anaweza kaenda huko. Labda walimu waamue tunataka experience, mtu ambaye ameshacheza mechi kubwa za kimataifa. Lakini Yakubu bado mimi naenda nayo. Tukishatoka hapo labda aende akajitengenezee. Nimekosa labda chani ya mwaka huu, Nimekosa AFCON ya mwaka huu, naitaka AFCON ya 2017 itakayofanyika Tanzania. Atafute timu aende akatu prove wrong, arudi.